Tulipa umuhimu wake, lakini yalikuwa ni maelekezo yako. Utakumbuka kwamba tulitamani mradi huu tupeleke Mletele. Pale mwanzoni wazo ulikuwa uende Mletele, lakini tulipowasiliana kwenye mawasiliano yetu ya ana kwa ana, ulinipa maelekezo mradi huu utekelezwe Lilambo. Sio kwamba wapendi Mletele, hapana, lakini nadhani Lilambo una maslahi yako makubwa zaidi nahisi. Na mimi kwa heshima hiyo, Mheshimiwa Waziri, kupitia baraza letu la madiwani tukakubaliana mradi huu mkubwa ambao kwa kweli una lengo la kuhamasisha ukuaji wa eneo hili la Lilambo, lakini kufungua biashara katika eneo la Lilambo, lakini kuongeza vile vile kipato kwa wananchi wa Lilambo, na la mwisho kuhakikisha manispaa inaongeza mapato. Kwa hiyo tumeweka Lilambo kama eneo letu la strategia kuhakikisha kwamba manispaa inafaidika, lakini na wananchi wanafaidika. Tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri na lakini tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mradi huu umewezeshwa vile vile na fedha kutoka mifuko ya serikali, ambapo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Dr. Samia hatuna deni naye, Dr. Ndumbaro hatuna deni naye, Mheshimiwa Yobo hatuna deni naye. Hawa wanatudai sisi. Uongo kweli? Kwa hiyo leo kama kulikuwa kunasikika kwamba leo mradi rasmi ndio tumekuja, Mheshimiwa anakuja sasa kuutambulisha rasmi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Lilambo, mara zote nimekuwa nikisema tusikubali kuondolewa katika ajenda zetu za maendeleo. Nadhani mara nyingi mmenisikia, na maendeleo ni mchakato. Hatutarajii kwamba kila kitu leo kitakuwepo, hapana. Kwa hiyo leo tunafanya hiki, kesho kitakuja hiki, kesho kutwa tutashughulika na nguzo, kesho kutwa tutashughulika na jambo lingine. Hatutarajii kwamba kila, yani tukiamka hapa kila kitu kipo, hapana. Na tunafahamu, na mimi nafahamu Lilambo tumeitoa Songea vijijini. Uongo kweli? Leo miundombinu iliyopo ni ya kujivunia sana. Mmepiga maendeleo makubwa. Naifahamu Lilambo iliyokabidhiwa tukiwa Songea vijijini. Mimi nikiwa mhasibu naielewa Lilambo, na Lilambo ya leo tofauti kabisa. Naomba tuipongeze serikali yetu, tukipongeze Chama cha Mapinduzi, tuwapongeze viongozi wetu, Mheshimiwa Mbunge, diwani. Kwa kweli kazi inafanyika na unaona kabisa watu wanapata maendeleo. Kwa hiyo tusiwe wanyonge, tuwe na furaha. Na nipongeze ndugu yetu ambaye leo amerejea kwenye chama chetu, tupige tena makofi. Ukitaka furaha, ukitaka amani, na kwa kweli umri mrefu, ni vizuri ukabaki Chama cha Mapinduzi. Huko utaona wenzio muda wote wana furaha, na kama hutaki kuzeeka, baki Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana, umekuja nyumbani. Nadhani unaona namna gani Chama cha Mapinduzi kinapambana kuleta maendeleo kwa wananchi, na hiyo halina uficho. Maendeleo mnaona jamani, miaka minne mitano mlikuwa na kituo cha afya hapa. Sasa leo tuna jambo tunaliona usoni kwetu, hapo mtu anabisha kweli. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri nikupongeze, na maendeleo haya yanayosimulia Lilambo sio Lilambo peke yake. Mimi nasimamia kata 21. Leo tunamaliza miaka hii mitano kwa waheshimiwa madiwani na wananchi katika kata 21 wakiwa na amani. Maanake nini? Tumekiweka Chama cha Mapinduzi Eneo salama kushinda uchaguzi kwa 100%. Kwa hiyo mimi ni imani yangu hatutapoteza kura ya Mheshimiwa Rais, hatutapoteza kura ya Mheshimiwa mbunge, hatutapoteza kura ya Mheshimiwa diwani. Na hilo nalosema Lilambo nazungumza kwa manispaa yote. Na kweli nimeiona hiyo upendo wa wananchi kwa Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio ufundi wa maneno yetu kwenye jukwaa, wananchi wameona nini kimefanyika. Tupige makofi kwa chama chetu. Kwa hiyo nawapongeza vile vile viongozi wetu wa chama katika ngazi mbalimbali, lakini viongozi wale wanaohudumia wananchi. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa mkandarasi, baada ya pale ambapo atakuwa amekabidhiwa, basi aende na kalenda, lakini kwa ubora wa mradi tunahitaji ubora wa hali ya juu, na tuna bahati kwenye mradi utajengewa na kituo cha polisi. Jukumu la serikali za mitaa muda wote ni kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama, na ndio ajenda ya chama chetu, ajenda ya Mheshimiwa Rais.